Mheshimiwa Naibu Spika, Serikali kupitia Shirika la Maendeleo la Petroli Tanzania, yaani TPDC, imeshasambaza miundombinu ya gesi asilia katika nyumba 880 katika jiji la Dar es Salaam. Pia imejenga bomba la gesi, yaani pipe, yenye urefu wa kilomita 12.4 kutoka Mwenge hadi Mbezi Beach kupitia barabara ya Bagamoyo, na tayari viwanda viwili na hoteli sita zimeshaunganishwa na bomba hilo. Ili kuhakikisha wananchi wengi jijini Dar es Salaam wanatumia gesi asilia, TPDC kwa kushirikiana na kampuni ya Taka Dalbit inafanya utafiti wa mahitaji ya gesi asilia kwa njia za kusambazia utakaokamilika Julai 2024. Utafiti huu utaonyesha namna bora ya kufikisha mabomba kwenye maeneo yenye changamoto na utabainisha maeneo gani yanaweza kupelekewa mabomba na maeneo gani hayawezi kupelekewa mabomba, ambapo njia nyingine zitatumika kuhakikisha gesi inawafikia wananchi. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Kisangi.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza ninapenda kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa mkakati wake wa kuhakikisha sasa tunakwenda kupata nishati safi na salama ya kupikia. Ni jambo kubwa, tunampongeza sana na wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam wamelipokea. Swali langu, kwa kuwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam wamehamasika na wako tayari katika matumizi ya nishati safi ya gesi ya kupikia, lakini kwa kuwa changamoto kubwa ni gharama hiyo gesi, lakini serikali imeonyesha mipango ya kuhakikisha kwamba wanasambaza gesi hiyo ambayo ina gharama nafuu kwa wananchi. Je, serikali ina mpango gani sasa wa kuelekeza nishati hiyo au mabomba hayo kwenye maeneo yenye wananchi wengi kama Kawe, Mwenge, Mbagala, Manzese na maeneo mengine badala ya kubezi kwenye eneo hilo hilo la Mbezi Beach na Mikocheni peke yake?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Tunao mpango hamasisho wa matumizi ya gesi asilia nchini na kwa sasa hivi tunao mkakati wa kupeleka gesi kwenye nyumba takriban 10,000. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge maeneo hayo ambayo ameyataja yenye watu wengi watafikiwa na huduma hii ili waweze kutumia gesi kwa kiasi nafuu zaidi, kwa sababu gesi hii inayounganishwa majumbani ina unafuu zaidi kuliko gesi ile ya LPG ya mitungi.